Naam, na tukijalia taarifa yetu hapo jana ni kwamba virusi vya corona vimezua changamoto nyingi ambazo zimewalazimu Wakenya kujizatiti kuishi na maelezo yaliyotolewa na Wizara ya Afya ili kujiepusha na ugonjwa huo. Lakini je, unafahamu ni vipi watu wanaoishi na ulemavu wa macho hufanikisha maelezo ya kujikinga kutokana na virusi vya corona, ikizingatiwa kuwa wao hutumia hisia ya kugusa ndiposa wafahamu walipo au ni kipi walichokitia mkononi? Kazogunga na taarifa hiyo.
Kwa majina naitwa Samuel Owinyo Kelo, niko na watoto sita. Sikuzaliwa vile ninaonekana ya kuwa sioni, nilizaliwa tu kama mtu ambayo naona kama mwingine, lakini ikifikako miaka 1985 nilikuwa na ka accident. Sasa hapa ndio macho nikapoteza, kwa sababu kulingana na daktari walisema blood ilikuwa na clot kwa retina inside. Sasa akaweka baria huko, kitu ile inaitwa cataracts. Kuhusu na jambo na corona hapa, hizi jangwa yenye wakati iliingia, tulikuwa na huzuni sana, kwa sababu unajua sisi kama watu wa kijiji, watu walemavu ambayo ni wa macho, tunaishi kwa hand to mouth. Vile na wakati nauza, kwa sababu unaona mimi sioni. Kuna wengine wanakuja na pesa ambayo ni bandia kama pesa ya Tanzania, saa zingine ya China, wanakuja hiyo ni pesa.
20 liters.
Hiyo 20 liters ni shilingi 3. Sasa wakati niko peke yangu nikiweka kwa mfuko, wakati nitaenda kwa hesabu na watoto, napata kama pesa nyingine ambayo wenye naipatia si pesa ya kawaida. Na kulingana na hii changa ya corona, inasemekana ya kuwa watu ambayo imekuwa aged ndio hii kitu inafuata kabisa. Sasa mahali tuko saa hii, kama mimi sasa na kaa tuna hofu, sitaki kutembea kwa sababu sijui nitaenda kushika wapi. Mambo na kuhusu kuku, nilikuwa na interest Catherine atakuja. Sasa nilianza tu kidogo, kwanza nilianza na kuku mbili, alafu tena nikaongeza mbili zingine, kwa sababu sikuanza kitambo, nimeanza tu hapa karibuni, kwa sababu niliona ya kuwa vile nikiuza maji saa zingine natoka hapa bila pesa. Sasa hiyo niweka kama mapato, sehemu ya kutafuta tena njia ingine ya kutafuta mapato. Na kulingana na vile sensi ya kufeel na nini, ninajaribu juu chini ili sitangamane na watu, ili nikuwe tu kila wakati nikuwe mahali ambayo najua kamili, ambayo nikitoka hapa naona najua naenda hapa. Kwa hivyo kutembea ovyo ovyo pia nafanya nini, ni kama nimepiga marufuku.
Ni lazima huyu mtu wakati ambapo anapotembea, ikiwa ni mtu anaongozwa na mtu mwingine, huyo mtu mwenye anamuongoza ama anamshika mkono, lazima yeye mwenyewe ahakikishe ya kwamba amesanitize ama amenawa mikono yake vizuri kabla ya kumguza huyu mtu ambaye haoni.
Tofauti na Samuel Owinyi, Mama Catherine Odhiambo aliye na ulemavu sawia na ule wa Samuel amelazimika kusalia nyumbani na wanawe kumtafutia riziki ya kila siku kwa hofu ya kuambukizwa virusi vya corona. Hebu tumjulie hali.
Kama mimi mtu mwenye haoni, huwezi enda kazi, huwezi fanya chochote. Kabla ya corona ijakuja, ikawa naenda huku kwa barabara, kwa soko, nipate hata kitu kidogo chenye watoto wanakula, na ukienda pale nao polisi ndio hiyo. Mimi huwa nakaa tu sasa kwa nyumba, siwezi enda mahali, nakaa kwa nyumba ndio nisiende nje nasapata ugonjwa. Niko na kijana wangu ako miaka 16, alianza kuenda soko akiwa na 11 years. Sasa yeye saa hii ndio anaendanga soko, hata saa hii ako soko, anaenda na akipata matakataka za kitunguu anamwagia watu, na venye soko kitambo ili walifagia wamesema taki takataka, anauzia mtu vitunguu hapo kwa soko. Hata kama ni mtoto siku saa yeye ndio nimtegemea, lakini sasa inabidi.
Kazogunga, Runinga ya Citizen, Nairobi.